Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Salatu wassalamu ala jami'i alulumi walhikam Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi tuqa walhimam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikhwata al-imani wal islam, karibuni tena katika sirati nabawiyati sharifa allati natahaddathu fiha an hayati Sayyidina Muhammad. Waqad tanawalna mawdu' asra Badrin katika halaka hii ya leo biidhnillah nambari 57 tutamalizia qadhiya ya asra Badrin hinama saala an-nabiyu ashabahu wa saalahum an araihim fi au an asra Badr. Tutazungumza katika majibu na maamuzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyachukua kwa mateka hawa wakati kule Makka ameshafika mtoaji habari jina lake Al-Haisuman ibn Abdullah Al-Khuzai. Haisuman huyu عندما وصل مكة المكرمة قالوا له أو قال له أهل مكة ما الذي وراءك يا Haisuman? Al-Haisuman, hebu tupe habari unazozijua za huko utokako. Huku Mtume anauliza sahaba, ashiru ilayya madha taquluna fi haulai al-asra au al-usara, yote kilugha ni sahihi. Asra Badri, usara Badri au asara, sawa sawa. In yatukum usara tufaduhum. Qur'ani pia imeashiria katika baadhi ya lugha hizo. Huku Mtume anataka watoe rai zao kuwa usawa 70 min al-asra, na huku Haisuman amefika Maka, anaambiwa aeleze habari zilizo nyuma yake za watu wa Badri. Haisuman habari alizozitoa Maka kuwaambia watu wa Maka walipomuuliza maladhi waraak, kuna nini nyuma yako, akaanza kuhesabu: kutila Utba, kutila Shaiba, kutila Alwalid, kutila Amr ibn Hisham, kutila Umayya ibn Khalaf, Abu al-Bukhturi qutil, Al-Aswad al-Makhzumi qutil, Munabbih wa akhuhu Nabih qutil. Yani namna alivyokuwa akiwahesabu pale Maka alikuwepo Safwan. Safwan huyu Ibn Umayya hakutoka, hakwenda kule. Sasa wakati anawahesabu wale vigogo waliodondoka katika ardhul ma'raka kwa namna hiyo bila non-stop, manake Nabihu wa Munabbih wa Walid wa Shaiba. Safwan akawaambia wale wanaomsikiliza, in aqala hadha au in aqila hadha fasaluhu anni, huyu nadhani akili kidogo imemtoka. Sasa ikirudi akili yake pahala pake, hebu muulizeni na mimi, pengine na mimi fi idadi almauta, na mimi atanitaja katika wafu waliokufa huko. Yani kwa jinsi alivyokuwa anataja wale walikuwa hawamwamini, unaona huyu anafanya maskhara, eti kutila Abu Jahl, Amr ibn Hisham mwenyewe anamuita Abul Hakam. Atauawaje Abul Hakam? Unajua kuna baadhi ya watu wakisikia habari fulani hawaamini. Fulani bwana kapigwa, fulani apigiki. Fulani bwana kashindwa, oh, fulani ashindiki. Fulani bwana amelemewa, fulani ameghariki na maji, la yule namjua nakoga kama samaki yule. Yani kuna baadhi ya vitu unakuwa mtu ukisikia una doubt.
Tashukku fi hadha alkhabar, hizo ni fake news, ni habari za uongo. Kaifa yuqtalu Amr ibn Hisham, kaifa yuqtal Alwalid, kaifa yuqtal Utba, Shaiba, Munabbih, Nabii, Umayya ibn Khalaf. Vigogo hivi vinauawaje? Mutim ibn Adi, so Mutim ibn Adi hakuwepo, nani Al-Aswad ambaye walikuwa wanamuona ni mtu shujaa kweli kweli, aliyepigwa mkuki na Hamza, fabutirat saqo, mundi ukapondwa pondwa ukavunjika vunjika. Al-Makhzumi huyu, yani ni watu mahodari wa kivita wote, na wote wanatajwa kwamba wameuawa. Sasa Safwan ibn Umayya mwana wa Umayya ibn Khalaf yuko Makka, min dhimni alladhina kanu yatalaqawna hadha al-khabar, miongoni mwa wale ambao walikuwa wanamsikiliza Haisomana akitoa takrir, report ya vita vya Badr. Kutila Abu al-Bakhtari, kutila Amr ibn Hisham, kutila Utba wa akhuhu Shaiba, kutila ibnahuma al-Walid. Wakati anatoa ripoti hii, Safwan anawaambia watu wa Makka, in aqila fasaluhu anni, akishakuwa akili imemrudi muulizeni, hebu mtestini, yani mpeni muulizeni, kaifa halu Safwan. Watu wakamstopisha, kaambia hebu tueleze kuhusu Safwan ibn Umayya, hali yake ikoje? Sasa yule akawathibitishia kwamba hayo ninayozungumza sio wenda wazimu, raaitu dhalika biaini almujarrada, hayo ninayozungumza si kurukwa na akili. Sasa testi ya swali lao, hebu tueleze kuhusu Safwan. Akageuka akasema, ha huwa Safwan jalisun fi dhalika almakan, Safwan mnayeniuliza si yule pale kakaa. Walaqad raaitu wallahi abahu wa akhahu hina kutila, lakini nakwambieni baba yake huyu Safwan ambaye ni Umayya ibn Khalaf, baba yake Safwan na ndugu yake Safwan, wallahi nimewaona wakiuawa. Mjue kwamba mimi akili zangu ninazo timamu na ninachokuhadithieni nimekiona mwenyewe. Balawa au balawi au balaya, nimeona mambo makubwa huko. Hawa wote niliowataja, na kwa hawa wote aliowataja wameuawa huko. Wanamtesti kwamba labda akili imeruka. La, Safwan tuambie yuko wapi? Sema Safwan yule pale. Lakini mwambieni Safwan babake na ndugu yake, laqad raaituhuma hina kutila, nimewaona wakati wanauawa hawa wawili, mimi nimewaona. Baada ya muda ikaja ikathibiti kwamba hayo aliyoyasema huyu bwana ni ya ukweli kabisa. Watu walihuzunika sana, watu wa Maka, na wakaeka kisasi, anatufanya hivi Muhammad. Akaambia that is not all, kuna watu 70 wametekwa huko, wako kwenye chini ya mikono ya Muhammad na jeshi lake, watu wenu. Kila mmoja huko akaeka kisasi juu ya babake aliyeuawa, juu ya watu wake waliotekwa. Wakajiandaa watu namna ya kwenda kukomboa mateka wao. Zile mali zinasemekana zilizookoka, msafara ule wa Abu Sufyan ibn Harb, wanasema ulama tarikh, hazikutumiwa, zilihifadhiwa store ili zije ziandae jeshi litakalo kwenda kuchukua kisasi juu ya kilichofanywa na Muhammad na sahaba zake katika vita vya Badr. Tasawwar ma'i ayuha al-akhu al-muslim, vita vinavyokuja vitakuwa vikali kiasi gani? Kwa sababu hapa tayari kumeshazalishwa jambo na jambo. Jambo la Badri limezaa jambo lingine. Ndio maana katika mwaka wa pili Hijiria vinatokea mwaka Mwaka wa kwanza Mtume alivyokuwa amehamia, shughuli zilianza hizo za mambo ya vita vya Badr, mpaka kwenda mwaka wa pili, mpaka kwenda mwaka wa tatu, zikaja shughuli nyingine za vita vya Uhud. Haya yote yanatokea sio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio anayoyaishi au kuyataka au kuyapenda. Ameshaishi Maka miaka 13. Ameshaishi Maka miaka 13 baada ya yeye kupewa utume, bila ya vita, akivumilia, anatengwa, anapigwa vita, anakebehiwa, anapata maudhi, amevumilia Mtume. Amekuja huku Madina, waanza kumwandama kule kule, na wanaendeleza ubabe wao namna hiyo hiyo mpaka Allah alipompa amri ya kunyanyua upanga, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, kama tulivyozungumza katika halakati zilizopita. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa kulijibu suala tuliloulizana katika halaka zilizopita, alipowauliza Waislamu, nifanye nini, tunafanyaje, nipeni ushauri kuhusu asra Badri. Saidna Abu Bakar akasema, ya Rasulullah, abnaul umuma ashiratuka haula, hawa makafiri hawa ni ndugu zako wewe, yani ni abnaul umuma, akimaanisha kwamba mudhamul jaish walikuwa ni Makuraish, kama sio wote wote watu wa Maka waliokuja katika vita vya Badri maadui ni katika Makuraish, akina Abu Jahl, makabila mbalimbali Al-Makhzumi, lakini katika matumbo ya Quraish. Kwa hiyo aliposema abnaul umuma ni makazi hawa, ni mabani ammi, hum ashiratuk, na ara an na'khudha minhum alfidya, naona mimi rai yangu tuchukue fidia, wajigomboe hawa mateka hawa. Fanahnu nahtaju ilaiha, sisi tunahitaji mali, litaqwiyati shaukati almuslimin, kwa ajili ya kuipa nguvu hali ya Waislamu. Tuchukue hawa na mali hawa, tuchukue mali kutoka kwao. Rai hii iliungwa mkono na wengi katika masahaba wa Mtume, kwa sababu Mtume hakumuuliza mtu mmoja. Hawa wawili Abu Bakar na Umar ni katika kibaru sahaba, lakini Mtume aliwauliza wengi, isipokuwa rai hizi za hawa wawili, wengi miongoni mwa hao walikubali rai ya Abu Bakar kwamba Waislamu wachukue fidia, wachukue mali za hawa watu kujikomboa kutoka katika minyororo ya umateka. Tena Abu Bakar akamwambia Mtume, asa an yahtadu haula, baada ya hapa huenda wakasilimu wakaingia katika Uislamu baada. Na wewe Umar unasemaje? Sema ya Rasulullah, ana ara ma lam yarahu Abu Bakar, ra'yi ghairu ra'yihi, rai yangu mimi ni nyingine, la ara mithla ma raahu Abu Bakar, mimi rai yangu sio hiyo, mimi naona an nadriba a'naqahum, hawa tuwakate kate vichwa wote, yani tuwaue. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni aimmatun fi dalal, ndio viongozi katika shirki, wamekuudhi, wamekubughudhi. Hii ni asli, litazaa vitoto vingine vitakavyokuja baadaye. Hawa walikuwa wanataka karibu wakuue hawa. Kwa hiyo kuwaacha hawa ni kuiacha hatari inaendelea. Mi naona tuwamalize, na hasa mimi na jamaa yangu huyo hapa Ali na jamaa yake yule pale Uqail, na wengi walikuwa na jamaa zao, basi wamakinishe ya Rasulullah, waanze na hao jamaa zao makafiri. Rai ya Umar haikuwa na watu wengi, lakini rai ya Abu Bakar ilikuwa na watu wengi, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama usira wanasema hawa liraihi, akawa ni mwenye kuwa upande wa rai ya Abu Bakar kwamba ichukuliwe fidia, wakombolewe hawa watu na wajikomboe kutoka katika minyororo hayo ya asra harb. Fi'lan Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua rai hiyo, na kila aliyekuwa na mateka wake akapata fursa ya kumkomboa, wakaja na kitu cha kukombolea, wakakombolewa mateka. Lakini pia Walikuwa hawakuwa na uwezo wa kukomboa, wana elimu, wakaambiwa tunawapa vijana 10 hawa mpaka wajue kuandika au kusoma, elimu zenu mlizokuwa nazo wapeni hawa, itakuwa ndo kikomboleo chenu. Hili limetokea baada ya Mtume kufika Madina na kuwagawa wale asra au ghanima, yani kugawa zile ngawira, huku ngawira ya huyu, ngawira ya huyu, kila mmoja akapewa ngawira zake. Asubuhi yake Saidna Umar alivyotoka akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakri wanalia. Umar akauliza, malladhi yubkikuma ya Rasulallah ya Aba Bakr, kipi kinachowaliza? Akhbirani, niambieni. In raaitu bukaakuma bakaitu maakuma, niambieni kinachowaliza ni kipi? Ikiwa kuna kitu ambacho kinawaliza na mimi nilie pamoja nanyi nitakapokijua, hata kama sina machozi, tabakaitu, nitafute hasa njia nilie pamoja, kuna nini? Ndipo Mtume aliposema, ya Umar, laqad arada alayya al'adhabu liashabika adna tilka ash-shajara, au kama jaa fi alhadith. Adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeimimina chini ya mti huu kwa watu au kwa jamaa zako, kwa watu wako au kwa watu wangu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kateremsha aya tatu katika Suratul Anfal, aya 67, 68, 69. Ukitaka kujua vita vya Badri image yake namna ilivyo, ingia katika Suratul Anfal. Hii sura imeitwa sura ya ngawira. Allah anasema, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadtum adhabun adhim. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqu llaha inna Allaha ghafurur rahim. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allahi sabaqa la akhadtum laula kitabun min Allahi sabaq lamassakum fima afadtum adhabun adhim. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqu llaha inna Allaha ghafurur rahim. Yani aya ni itab kwa Waislamu kwamba haikuwa kabisa kwa mtume kuwa na mateka katika mitume waliopita kabla yake, na hizi ni miongoni mwa aya ambazo wanachuoni wamezizungumza sana katika kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hishma aliyokuwa nayo mbele ya Allah. Anasema hizi aya hazimgusi kabisa mtume, yani la yuatibu Allahu nabiyahu bal yuatibu almu'minin, hamlaumu mtume wake kwa lile alilochukua uamuzi, au hamlaumu mtume wake kwa kile kilichokuwa kimekuja katika rai ya Abu Bakar, bali ndani ya nyoyo za watu wengi katika waumini miongoni mwa mujahidina walikuwepo pale, ndio lawama zinashuka kwao waliokuwa wamekumbatia rai fulani miongoni mwa rai mbili zilizotolewa kwa lengo la kuitaka dunia tu, si kwa ajili ya nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka. Ndio lawama ikaja, turiduna aradha dunya, mnataka la mambo ya dunia, wallahu yuridu al-akhirah, Mwenyezi Mungu anataka akhirah.
Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ana nguvu na ni mwenye hekima katika mambo. Kwani si mtume aliyetaka hili? Kwani wapi tuliona sisi kwamba mtume alikuwa anataka dunia? Hatujaona pala popote katika sira kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kana hamuhu dunya, hakuna. Bali min ashaddi nnas, min azhadi nnas min hadhihi dunya, miongoni mwa watu walioipa mgongo kweli kweli dunia alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata tunasoma katika sira, warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Alikuwa kuna uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbadilishia mtume hii majabali yote ya Maka na Madina yawe dhahabu, angetaka, lakini angesema la, ashba'u yawman wa ajuu yawman, siku moja nashiba, siku moja napata njaa. Ashba'u fa ashkuru Allah wa ajuu fa adhkuru Allah. Rasulullah hamu yake haikuwa dunia. Sasa siyaqul aya ukizisoma usije ukaingia katika kumpa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ausaf ambazo sio zake. Mtume angeitaka dunia kulikuwa ni mara moja tu, ni kitu kidogo tu, wala hakuna haja ya vita, wala hakuna haja ya kwenda katika jihad, wala hakuna haja ya kwenda kuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemletea kile anachokitaka. Soma vizuri historia ya Bwana Mtume ukute kwamba hayo ni kitu kidogo sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya ni masomo kwa walioandamana na Bwana Mtume Muhammad, ni masomo kwa mujahidina waliokuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo hukumu iliyochukuliwa na Bwana Mtume ya kuchukua fidia kutoka kwa makafiri ni hukumu sahihi, na ndio maana iliendelea baada ya vita hivi na vita vingine, kwa sababu ndani ya ahkam za al-asra watakapokuwa wamekamatwa, yule imam au kiongozi anazo option, kama watauawa, akiona kufanya hivyo ni sahihi atafanya. Kama watafanywa ariqaq, watachukuliwa kama sibaya, watachukuliwa kama ngawira za kivita. Kama atabadilishana na maadui, kuna ile tabadul al-asra, leteni wetu tutakupeni huyu. Hizi zote ni option zipo. Kama atachukua fidia kutoka kwao, kitaka akombolewe hiyo, anakombolewa kwa hiki, zote hizi zipo katika vita. Kwa hiyo lililofanyika pale na aliloashiria Saidna Umar ibn al-Khattab ilikuwa ni sahihi, na aliloashiria Saidna Abu Bakar pia lilikuwa ni sahihi, tuchukue fidia kutoka kwao. Na hii ndio ilikuwa system ya ngawira ya vita vinavyoendelea. Lakini hii inayotajwa hapa ya kwamba mtume yoyote zamani alivyokuwa na maasra harb, mujrimi harb, kazi yao ilikuwa ni kumalizwa, ilikuwa pia ni shar'un man qablana, yani hakupata kuwepo mtume aliyepita na mateka wa kivita. Hata yuthkhina fil ardh, yuthkhina yani ni qatl. Wengi waliopita mitume kabla ya Mtume Muhammad, asra harb walikuwa na uwawa. Mujrimi harbi kwa lugha ya leo wanaitwa mujrimi harb, matreta ni wahalifu wa kivita, walikuwa na uwawa. Ndio aya hizi zilivyokuja zinalizungumzia hilo. Lakini hapo turiduna arada dunia, unaona, turiduna, mnataka. Wapo watu pale walikuwa wanafurahia hili la kuwapa watu kutolewa kwa mali, lakini wallahu yuridu al-akhirah, Mwenyezi Mungu hataki dunia. Yani hawa sanadidu Quraish kwa hatari yao ilivyokuwa kubwa, ilikuwa moja kwa moja wauawe, ili isiwe ni yenye kuendelea shari hii kwa vizazi vya Waislamu au kwa ajili au kwa wakati wa baadaye watakuja kusumbua sana. Lakini kwa hatua mliochukua, aya ya pili inathibitisha kwamba wako katika njia sahihi. Laula kitabun min Allahi sabaq lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, lau kama si maandiko kutangulia kwamba kuna uhalali katika vita kuchukua Fidia kutoka kwa maadui kuwaokoa mateka wao, mngepata adhabu kali kweli kweli. Lakini hiyo ni sheria pia, ndio laula kitabu min Allahi sabaq, imeshatangulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uhalali wa kufanya hivyo ni moja katika option ambazo mmechukua ni sahihi, na ndio maana ulama tarikh na sira wamenakish kwa munakasha mambo haya. Kuna rudud kwa wanaosema hivi, kuna kutokamana na kila mmoja alivyoifahamu hii aya. Wale walioifahamu kwamba Omar alikuwa sahihi, wale waliofahamu kwamba la, Omar hakuwa, Abubakar ndio alikuwa sahihi, rai ya Mtume ilikuwa sahihi. Kuna mazungumzo mengi ambapo sio pahala pake hapa, lakini ni kuashiria tu kwamba Qur'ani imeunga mkono vile vile kutokana na kwamba imetoa green light kwa yale yaliyofanywa na Mtume, na ile rai ambayo kaitoa Abu Bakr ni Siddiq haikubezwa, pamoja na kwamba wengi waliokuwepo pale waliunga mkono rai ya Abu Bakr, na Qur'ani ilivyoshuka nayo imekwenda sambamba na rai ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kwamba wamalizwe, lakini Qur'ani ikamaliza ikasema, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, hayo mlioyapata katika ngawira za kivita kuleni halali yenu, tena nzuri kabisa, hakuna kosa lolote mlilolifanya. Kwa hiyo itab lilmuminin, analawama, wanaolaumiwa hapa ni waumini juu ya furaha yao kuhusu mambo ya dunia na kuhusu kitu kingine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikitika kwa kusema ingeshuka adhabu chini ya mti huu, ndio maana mimi nalia na Abubakar tunalia, adhabu ingeshushwa. Na Mtume analia sio kwamba adhabu ni kwake yeye, kwa umma wake. Kishashuka adhabu tayari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwake yeye huruma yaghli, ikizunguka adhabu ikiteremka hapa ya Ummu Saliha wa Talih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya zoezi hili la kugawa ngawira, waliokuja kujigomboa wakajigomboa, waliouawa wale wawili ambao tumewazungumza, An-Nadr ibn al-Harith pamoja na mwenzake, waliokuwa wakimuudhi sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Uqbah ibn Abi Mu'ayt, An-Nadr ibn al-Harith na Uqbah ibn Abi Mu'ayt, wakapigwa na kuuawa. Na kumbe mateka wa vita wote wangefanywa kama hawa wawili, basi ingelikuwa ni moja katika hukumu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni green light kwake kuzichukua. Ala kulli hal, ukitaka kwenda deep zaidi katika kuzijua ahkam za kivita, soma tafsiri ya Quran, hususan Suratul Anfal, na hii aya ni moja katika aya ambazo zimetajwa kule katika mitaa ya aya ya 67 na 68 mpaka 69, uone Mtume Muhammad pamoja na watu wake walivyotumia amri za Mwenyezi Mungu juu ya ahkam zinazowahusu mateka wa kivita, na namna Subhanahu wa Ta'ala alivyowalaumu waumini lawama inayoonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kipenzi cha Allah, ilikuwa ni mahbubun, ilikuwa ni mtu ambaye hafanyi jambo isipokuwa kwa huruma, hafanyi jambo isipokuwa kwa kuangalia maslahi ya umma wake, na huruma namna alivyokuwa nayo mpaka kwa wale ambao sio Waislamu, kwa sababu yeye wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Inshallah tuje katika halaka itakayokuja ya 58, ikiwa leo ni 57, 58 itakayokuja leo ni 56, inshallah 57 itakuja baadaye. Mwenyezi Mungu inshallah atutie tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.